Hello, good evening. Hope uko poa. It is Prince David. So nimekuja na hii video kukuonyesha venye una trade under 8. Although nakurudia tu, narudia. So nilikuwa nasema hivi, kuna namba ambaye iko most popular, yani hiyo ndio imeappear most. Hapa tuko na 6. 6 ndio imeappear most. Wakati una trade under 8, to be on safe side, lazima hii most appearing number ikuwe ni 0, 1 ama 2. Then the least appearing number hii ni 5, yani hiyo 5. Ukiona ikiwa na red, hiyo ndio the least appearing number, ikuwe ni 5 ama 6. Hiyo ndio market yenye unafaa kutrade under 8. So entry point nikakwambia lazima i point 8 mara tatu constant, ikiwa imesimama hii kasa ikuja hapo kwa 8 simama hapo mara utaona tu ikihesabu mara tatu, then wakati inaenda kwa ina move pande nyingine ndio na click under, then ticks hapo hivyo ni 3. So stake maybe hiyo time utakuwa na 5. Yeah, so wacha tuongoje iguze 8 mara ngapi? Mara tatu venye nilikuwa nasema. So kwangu mimi sitangojea iguze mara tatu, nataka tu ngoje inaguza mara moja na click under. But wewe ukitaka kuwe safe na uko na hiyo 5 USD peke yake kwa account, so inabidi tu ungojee mpaka ifike iguze hapo 8 mara tatu ndio place under. So mimi nataka tu iguze mara moja ndio ni place under to see the result venye inaenda. Hiyo ni ya kwanza. Remember every market unaenda unafanya trade ngapi? Mbili peke yake, unaenda kwa market nyingine. Hiyo ni ya pili. Every market unaenda trade mbili peke yake, alafu unaenda kwa market mbili. So mimi sasa kwenda kwa market mbili, nataka tu nimalizie tu hapa hivyo, juu hii ilikuwa na ya demonstration tu. So hiyo ni ya tatu. Nimebakisha ngapi? Nimebakisha mbili. Hii imenipita, tuongojea. Nimebakisha moja. Nimebakisha ngapi? Moja. Unaona imefika 19 point something. Target ni 5 USD peke yake. So this is the last one. Target ni 5 USD peke yake na this is the last one inangojea. Wacha niongojee igusa hapo, then ndio ni trade. So kwangu mimi unaona inaguza mara moja ndio inaenda under hivyo. But wewe to be on the safe side lazima